Hello, my good friends, my good friends. Niko hapa kufanya full analysis ya huyu KDF, huyu DCI yenye nimemuona na things akuje jana nilimuona hadi hii episode ya leo. Mimi nataka kucombine sasa, ni summarize. I just want to summarize. But before I summarize this, if you are watching this video for the first time, kindly just subscribe. Or if you are watching but hujaipata time ya kusubscribe, this is the right time for you to subscribe to my YouTube channel. The moment you subscribe my YouTube channel, itakuwa rahisi sana kwako kupata notification yangu kabla kwa simu yako. So I just want to summarize. I want to summarize. Unajua how people represent themselves in front of people matters a lot. Unaweza kuja, but how you can come with a point, but how you represent yourself to someone can determine whom you are. The representing yourself to someone, it can determine whom you are. So I mean, I always say, all of us must learn how to talk, how to represent himself to someone. Hatukuwe police officer, hatukuwe DCIO, hatukuwe DCI, hatukuwe AICC, hatukuwe KDF. You need to learn how to represent yourself in front of someone. Same to CRA also. Sisi sote tunajifundisha tu. Okay, let's proceed. Nikiangalia, do you know the meaning of OCPD? Yaani mkubwa wa DCIO, mkubwa yake. Na hii kazi Chorea anafanya, hawezi fanya hii peke yake kama hana backup. That's why unaona wa police officer ambayo wako against this job. Ukiona mapolisi ambayo wanajaribu kuingililia hii job yao, unapata wengine wanafukuzwa kazi, wengine wanapata transfer, wengine wanakidnapiwa, wengine wanauliwa. Because not all police officers are corrupt. Nikiangalia hii case ya Njagi, kitu ambayo inaniweka na inakuwa in quote, in bracket, ambayo sitaelewa na sijui itanichukua siku ngapi kuelewa. Who gave this DCI picha ya Dave and who gave him picha ya Chorea? Those are the two difficult questions which I want you people to answer me. Being this guy requesting the document for the Charles documents, inanipea worry sana, kwa sababu why do you want documents? Umeshajua yeye ndiye kuna hiyo case, and why do you want documents? Na pili, hata kama unatafuta Njagi, Njagi alipotea lini? Kitambo, inaelekea mwezi sahi. Unajua hii kazi kama Chorea peke yake ndiye alikuwa anafanya peke yake, Chorea angesha surrender, let me tell you. So these people, this DCI amekuja hapa na kuna mambo zake zingine kwa akili yake ambaye hataki ku open up aseme. First, they want to do away with Charles. Yes, anatafuta Njagi. Na huu refer Njagi kwa Dave.
Si huyu refer Charles kwa Sina Dave, si ni Njagi. So let me tell you my friend, huyu ni KDF. Itakuwa ngumu kufukuzwa kazi ovyo ovyo. So these people, wewe ukuwe na AK47 na pistol 6, unadhani itatoka wapi? Itatoka kwa government. So this guy yeye anatumika, wale ma police officers wale wakubwa wakubwa wanajificha kwa Chorea. Chorea ndio mambo yote. Wewe shindo jiulize, mtu akishikwa sahi sahi anatolewa immediately, hata halali. Ndio maana walikuwa nadhani mama yao akishikwa apelekwa cell watamtoa. Unaona? Hii ndio kitu walikuwa nadhani hivi. Hata ndio maana yule mama akona jeuri sana. Ndio amejua akienda tu hivi atatolewa. So sasa hii wanafuatilia, anataka kujua watu wamewekwa wapi. Ndio maana wameanza na Charles. Because Charles ndio akona wao. Bila Sina Dave, bila Charles au hata hawezi shikwa au mama wa Chorea. Sasa hii I know according to my investigation ambayo bado naendelea kuifanya, kuna ukweli kidogo inaweza tokea kwa huyu DCI amekuja. Anaweza kuja kwa njia ya kutafuta Njagi na kumbe amejua kile mwenye amemtuma. Anaweza kuwa tu ako clean. Anaweza kuwa ako clean, hana shida yoyote. Kulingana na phone ambayo alipiga jana, akasema amesema yeye hana ako na yeye. Inaweza kuwa kweli kidogo ya kwamba ako serious anatafuta Njagi. Lakini kuwa hapa pia kuna kitu ambayo inaweza kuwa inafanyika hapa na tujui. Amekuja, maybe amekuja pia kujua who is following up his case na anafanya kazi wapi. Kama Fred ndiye alikimbia akatoka, sembuse KDF, hii case ni ngumu. Na hii case, if Chorea hatakufa, this thing may backfire in a day. And let's pray for him. Sasa huyu jamaa anajiita Chorea amejua kila kitu. Usidhani wale wakubwa wanadili na hizi, manake hey, yani siku hizi watu yani mapolisi wameona tu hiyo kuuza tu viungo za binadamu ndio kazi peke yake. Awishi kazi ingekuwa kwa mkono wa huyu nani, huyu Rago na Eli, Chorea angekufa kitambo. Hata kuwe mchawi, wale wanapiga hadi risasi mchawi. Wangewashinda na nguvu, ungemshika, lakini wangekuweka risasi kitambo, kitambo sana. So Officer Charles, just be careful. Mimi sioni haja ya kutoa documents zako. Hapa kuna kifo na kupona na kufa. Kupona na kukufa. These people, they want to do away with this case ili wache mambo ya Chorea. Manake saa hii ukipigiwa simu, "Hello Mr. Charles, you have been suspended for doing this, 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 this." Utapata kule wameongwa. Huwezi jua, don't trust anyone. Hapo ndio sasa regeza uniform, bunduki, hautakuwa na nguvu ya kufuatilia hii kesi. So what can you do? Don't show up your documents. Fanya haraka venye inawezekana. Mimi sijui venye atapatikana. Na mtu asiniambie siende nisaidie Charles. Ni ngumu, siwezi enda. Sitaki kukufa mimi. Mimi ni muoga. Wacha nikuwe na muoga bwana. Nataka nikufe hata sina mtoto. Ningekufa saa hii, singe hata ningekuwa na watoto kama sita hivi.
Ndio nikufe surely. Hata watoto 20 hivi ndio nikufe. Na wote wanakuwa polisi. Wote watoto wangu wote, hata utaki usitake, lazima ukuwe polisi. Wote. Ndugu yangu mmoja ndiye alisema yeye hawezi kuwa polisi. My two sister wote ni police officer. Alisema ah, mimi siwezi hiyo kazi. Nilikwambia chorea, my shosho was a trained Mau Mau. Yeye ndiye alikuwa wakati wa Mau Mau. Anarusha teke kama tiger, kama tiga. Giraffe, unajua giraffe? Anarusha teke kama giraffe. Shosho yangu hii kujaribu. And who gave my number to Chorea? I don't understand you people. Why do you share my number bana? Mimi hata namba yangu huwezi track. Sisi ni wajanja bwana. Sisi ni wale wajanja mbaya sana. Tumejua mambo mengi sana kwa hii mambo ya internet. Huwezi ni track. Mimi kwanza unaweza nipata on offline na WhatsApp niko on. Na unaweza nipigia, naweza kuwa on na unipigia na simu ingii. Ujue hivyo. Naweza kuwa on. Unanipigia ndrrrr, wewe unaingia kwako inaonyesha inaingia na kwangu zi. Mimi hata niweke location unaona huwezi ni track. Utataka unanipata wapi? Try someone else. Mimi no. Mimi uniwezi. Mimi nilikwambia sisi boma yetu kama unatumia uchawi, hiyo uchawi walinijaribu na uchawi na hawakuweza. Sasa wewe unakuja na uchawi yako ati unadunga watu sindano, unakunywa dawa, unadunga size hii, ati sasa sense kabisa, wewe utakufa. Charles, be careful. These people you may lose your job. You may stop this run following up this case, you may lose your job, you may get transfer. Be careful.